Mzee wangu, mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Hongera kwa kuchukua ushindi.
Asante sana, asante sana.
Taji lako la kwanza ndani ya Msimbazi ukiwa kama msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, unajisikiaje?
Yeah. Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa hitaji la moyo wetu, ametupa tunachostahili. Tumepambana kwa nguvu kubwa hadi leo tunafika hapa. Niseme tu asante wachezaji wa Simba, asante benchi ya ufundi la klabu ya Simba, lakini asante zaidi kwa mashabiki wa klabu ya Simba kutoka maeneo yote ya nchi hii ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Amani, lakini wengine pia wakitunga mkono kutoka majumbani. Fainali ilikuwa ngumu, Azam hii leo walikuja tofauti sana, lakini mwisho wa siku mpira kukamia huwa haumalizi ama haushindani na kiwango. Leo tulikuwa bora, japo waliweza kutudhibiti, lakini mwisho wa siku kudra haizidi uwezo. Tumeweza kuwafunga, na hiki ndicho ambacho nilisema tangu mwanzo. Mambo ya kujivunia vunia historia hana nafasi tena kwenye mpira wa sasa. Mpira wa sasa umepata nini leo, unapata nini kesho? Mambo sisi mabingwa wa kihistoria miaka 5 tumekubali, ndio walitufunga huko miaka 2, lakini nikasema Azam FC ya safari hii haina ubora wa kuzuia Simba. Hakuna namna Simba ambaye amekosa ubingwa huu kwa miaka 7 aje azuiliwe na Azam FC. Hakuna namna Simba hii, Azam hii ambayo winga kada, winga Tepsi Evans waje waisumbue Simba, hakuna namna. Kuna siasa za kusema kwamba usimdharau mpinzani, lakini kwa Azam FC hii mimi nina ujasiri na nina haki ya kuwadharau, sababu ndani ya siku 13 nimemfunga mara 2. Mtu kama huyo sina sababu ya kuendelea kumheshimu, nitamheshimu siku nyingine. Kwa hiyo leo tumestahili ushindi. Niseme asante wachezaji wa Simba, asante mashabiki wa Simba, asante makocha wa Simba. Tumevuna tulichokipanda. Tangu mwanzo tulisema tuko serious na mmeona namna gani leo tumekuwa serious. Azam alikuja kukamia tu, huu sio mpira wao wala sio uwezo wao. Wamekuja na mentality ya kishamba kabisa, wanaruka ruka ovyo, wanapamia watu, nusura watu vunje, lakini mwisho wa siku sisi ndio timu bora kwenye mashindano, mechi 4 bila kuruhusu bao. Na niliwaambia mmecheza mechi 3, kila mechi mmetoa mchezaji bora. Mkicheza na Simba hamwezi kutoa mchezaji bora hata iweje. Inonga Baka amekuwa mchezaji bora wa Simba hii leo kwenye mechi hii ya ujumla. Kwa hiyo sisi ni timu bora kwenye mashindano haya na tumestahili hiki ambacho tumekipanda.
Kijana wako Zaka kichaka chao mmekifyeka, una nini cha kumwambia?
Na nilimwambia mampira haya ya kusema wa kihistoria, oh sijui sisi uwanja Amani hatufungwi, sisi Kombe la Mapinduzi hatufungwi, hakuna mpira wa hivyo. Kama una uwezo utashinda, kama huna uwezo huwezi kushinda. Ingekuwa dhambi kubwa kama Azam angechukua ubingwa msimu huu. Hana timu, ana timu mbovu, anachukuaje ubingwa? Wakajipange mwaka ujao labda tutaanza upya kupigania ubingwa huu.
Ahmed, ligi ya Mapinduzi imeisha sasa na tunarejea kwenye Premier League. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mbeya City. Mmejipangaje kuhakikisha mnaondoa hii hangover ya ushindi wa Kombe la Mapinduzi na kurejea kwenye ligi na nguvu zaidi?
Tunatua Dar es Salaam kesho, muda nitawaambia muda si mrefu, tarehe 15 safari ya kwanza kuelekea Mbeya kwenda kuchukua alama 3 dhidi ya Mbeya City. Moto umewaka, hakuna wa kuuzima, hakuna wa kutusumbua. Tunakwenda kuchukua na ligi ya NBC kwa sababu ndio malengo yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza akazuia malengo yetu msimu huu. Tuna timu bora, tuna timu nzuri, na hii ni zawadi ya kwanza ya mashabiki wa Simba. Kuna zawadi nyingine kubwa inakuja.